Jumapili nzuri kabisa tarehe 11 mwezi wa 7 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Italia versus England, mbona wepesi hawa, ikiwa ni fainali ya kombe la Euro 2020. Rekodi zao tangu mwaka 1993. Hapa kuna mechi 11, ushindi 8, wametoka sare 8. Tatu zilizopita hapa kuna Januari 14, 2014 England versus Italy. England walipoteza kwa magoli 2-1 kombe la dunia. Machi 31, 2015 Italia versus England walitoka draw ya goli 1-1, ilikuwa mechi ya kirafiki. Machi 27 England na Italia kulikuwa na draw ya goli 1-1. Sasa na leo ni fainali ya Euro 2020, tujue tutaona nini kitachotokea, lakini katika takwimu za michezo ya mwisho England anazidiwa kidogo na Italy. Habari nyingine nasema ligi kuu bara Coastal Union kuamua ubingwa Simba leo. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa nasema Simba Coastal Union mechi ya ubingwa. Endapo Simba atashinda mechi leo au kutoa sare, basi atakuwa tayari ameshaweza kutangazwa rasmi kuwa ni bingwa, licha ya kuwa tayari hesabu zinampa ubingwa wa 1-1. Seneta aeleza zali lake kwa Hamisa. Na habari nyingine nasema Bashungwa aipa pole polisi Tanzania. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Wadau waitabiria makubwa Yanga. England versus Italy, fainali ya watoto na wavulana. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba kutoa ubingwa leo, inahitaji pointi moja tu kuwa mabingwa wapya wa Tanzania. Coastal inachungulia shimo kwa kushuka daraja endapo itapigwa leo, maana hata nafasi inayoshika nafasi mbaya kwelikweli. Na habari nyingine nasema Nabi atoa angalizo usajili Yanga Sports Club. PSG wajipanga kumsajili Pogba. Gazeti Mzalendo linapambwa na habari kubwa inasema serikali yatolea macho vipaji, yatenga bilioni 1.3 Malia. Bilioni 1.3 kiasi kilichotengwa na serikali kwa ajili ya kituo cha kukuza watoto wenye vipaji Malia. Niyonzima ndio basi tena Yanga. Na habari nyingine nasema Simba Coastal ni vita. Chiellini amkubali Harry Kane. Mobeto awa Mbogo. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema kocha wa Simba awataka waamuzi kutenda haki Julai 25. Ni pale alipolalamika katika mchezo uliopita wa dabi ya Wekundu wa Msimbazi na Dar es Salaam Young Africans Julai 3 kuwa refa hakuwa akitenda haki kwa sababu aliwanyima Simba penalti mbili za wazi. Habari nyingine katika gazeti nasema Ndemla, Kameta na Gadiel kuwashusha daraja Coastal leo. Ruvu Shooting ya uomba udhamini Azam Media. Na habari nyingine nasema Copa America historia kuwabeba Argentina leo. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa nasema Mo Gomez wateta mazito, watumia saa tatu wapeana dili za kibabe. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Ni kisa Yanga. Yanga yazidi kunoga. Yanga yazidi kunoga, wazungu kuongeza mamilioni. Yakuba kumekucha, Hersi aanika kila kitu. Vigogo ni full kicheko huko Yanga. Na habari nyingine nasema fainali NBA, ubabe ubabe, moto utawaka. Euro 2020 leo Italia versus England saa 4 kamili usiku Wembley. Habari nyingine nasema Simba versus Coastal leo Jumapili saa 1 kamili usiku kwa Mkapa.
Kijarida cha Euro Special ndani kitakuwa ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Man United ya komaa na Kane. Zuma aibua vita mpya huko Chelsea. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema vita ya kisasi, rekodi zinavyoitia hasira England. Tumalizie na gazeti Sport Extra lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema milioni 160 za usajili kipa wa kimataifa Yanga. Morrison aondolewa Simba. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga Sports Club yataja warithi wa Lamin Sarpong. Simba vs Coastal Union, rekodi mpya inawekwa. Mechi 11, Coastal ushindi 1, sare 4, Simba ushindi 6. Na leo ni fainali ya kihistoria kati ya England na Italia Euro 2020. Yanga yaichungulia Simba yapiga mkwara. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 11 mwezi wa 7 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumapili njema.